Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala, kwani huo ndio wasia Allah ametuhusia sisi, na wasia huo wamehusiwa umma waliokuwa kabla yetu sisi. Ndugu Waislamu, bila shaka hali ambazo kwamba tunaishi ndani yake ni hali kila mmoja amekwazika na dhiki zake, na ni hali ambayo kwamba ni wachache ambao kwamba wako na utulivu na raha. Kila mmoja yualalamikia maisha yalivyo. Saa hizi ni wakati ambao kwamba kuna maendeleo mengi na mambo mingi tukipima na maisha yaliyopita au maisha ya vishogoni, utapata mambo yetu mengi yamekuwa rahisi kimaendeleo tuliokuwa nao. Nguo iliyokuwa ikishonwa zama hizo miaka 60 nyuma ni tofauti na nguo inayoshonwa saa hii. Leo waweza shonewa nguo zaidi ya 10 kwa siku moja, wakati ilikuwa ikichukua miezi mtu kushona nguo. Hali imekuwa rahisi, dunia yetu imekuwa nyepesi, lakini pamoja na urahisi wa hali tunaishi ndani ya dhiki, wala hatuna raha. Na wazee wetu ilikuwa maisha yao, mambo yao ni marefu marefu, hakuna wepesi wala kinyume cha uzito, lakini walikuwa wanaishi na raha. Nyumba ni ya udongo, haina tiles, lakini mtu akosi tabasamu kwa uso wake. Leo tunaishi kwa nyumba nzuri, tuko na manukato mazuri, tunavaa, tunang'ara, nguo zimenyoroka vizuri, lakini nyoyo zetu zatoa uvundo na zimefinyika zaidi, pamoja na kuwa tunaishi katika nyumba zilizokuwa na wasaa, pamoja na kuwa watu utaona miraba minne, kifua kikubwa, lakini nyoyo ndani zimefinyika. Na mara nyingi shida yetu ni moja, sisi tukimbilia kulalamika kwa shida tulizokuwa nazo kabla kujiuliza ni sababu ipi zimetuchangia tufikie hizo shida. Maisha ni magumu bwana, hali imekuwa ya dhiki, ni tabu. Kila mmoja ukimsikia alalamika, na ukimwona tajiri watoa machozi, fahamu machozi ya maskini yashamalizika. Na hii ndo hali tuliofikia. Lakini mshairi amesema maneno mazuri, anasema hadha zamanu tabaddalat ahwaluhu wa ghada na'iqu alfasidina sahila wajhu alhaqiqati adlamat arja'uhu wa famu aladalati atqana at-tadlila الرافعون بكل زيف مجدهم أخذوا السفاهة في الدروب خليلا والقابعون على كراسي جهلهم ألفوا النفاق وأدمنوا التطبيل وإذا أصيب القوم في أخلاقهم فأقم عليهم مأتما وعويلا. Anasema hizi ni zama ambazo kwamba hali zake zimebadilika, na imekuwa sauti ya punda ni sawasawa na sauti ya farasi. Yani kiuwazi zaidi amekuwa muovu ndo mwema na mwema ndo muovu. Sauti inayochukiza ya punda na inapendeza ya farasi, lakini imechukuliwa leo sauti ya punda ni mzuri kushinda sauti ya farasi. Imebadilika uhakika, na imekuwa wale ambao kwamba tutarajia midomo yao ielekeze watu kwa haki na uadilifu, ndio inatumika ndimi zao kuelekeza watu kwa upotevu na dhalal. Na wale ambao kwamba walikuwa wapige vita upotevu, waelekeze watu kwa utukufu wao, hao ndio watu wameshika barabara ya upumbavu na kufanya upumbavu ndio kipenzi chao. Na watu wakiharibikiwa katika tabia zao, basi tunatakiwa tuweke matanga na tulie kwa kifo kilioko. Qulibat mafahimu alhayati wa buddilat وتغيرت في عصرنا الأشياء فالصدق جهل والوفاء سذاجة والمكر عقل والخداع ذكاء لو كان ينطق ذا الزمان لقالها أنتم علي مصيبة وبلاء. Imebadilisha ufahamu wa uhai wa maisha yetu, na imebadilika vitu vingi kulingana na uhalisia vinavyotakiwa viwe. Imekuwa ukweli ni ujinga. Leo ukiwa mkweli ama mjinga yule ajifanya mkweli mkweli. Na imekuwa kutekeleza ahadi ni upumbavu, na imekuwa vitimbi ndio ujanja na akili, na kudanganya watu ndio brave bright. Leo ingekuwa hizi zama zinaweza tamka, basi zingesema nyinyi waja kwangu mimi ni msiba mkubwa. Hali kweli Waislamu imebadilika, na kubadilika kwa hizi hali ndio imetupelekea kwa hali tuliyoko nayo saa hizi. Ima imekuja ni ukumbusho, tukumbuke, turudi nyuma, tujirekebishe, au tuendelee kubakia hivyo hivyo hadi tuangamie kwa hali hiyo. Angalieni Allah tabaraka wa taala anasemaje katika hizi aya. Anasema dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydi nnas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Kabla sijafasiri haya hizi aya, nakumbuka mmoja katika maulama amesema maneno mazuri sana. Amesema idha amsaka bilqalami jahilun wa bilbunduqiyati kha'inun wa bikursi sultati jairun wa ala alminbari fajirun يتحول الوطن إلى غابة لا تصلح إلا لمعيشة الحيوان ولا تصلح لمعيشة أمثالنا. Ikiwa ameshika kalamu kufunza watu mtu ambao kwamba ni mjinga, na amebeba silaha mtu ambao kwamba ni khain, na kiongozi ni mtu ambao kwamba ni dhalim, na juu ya membar anayewaidhia watu ni mtu ambao kwamba ni muovu, basi inabadilika mji na unakuwa ni sawa sawa na msitu. Hakuna ambaye kwamba anafaa kuishi kwa msitu huo isipokuwa wanyama, na sisi hatuwezi ishi kwa msitu huo. Ketini chini mupime haya maneno ya huyu msomi aliyoyasema. Je, ni kweli ama si kweli? Tujue wapi tumekosea. Wama asabakum min musiba fabima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Na hakuna msiba wowote umewasibu nyinyi isipokuwa ni kwa yale ambayo kwamba mnayachuma nyinyi. Na leo ingekuwa yale maovu yote tunaoyafanya tunapata msiba, basi sote tungeangamia. Lakini Allah sema wayafu an kathir, mengi wasamehe, machache tu. Ndio wenye hekima wakasema yadaka au kata wafuka nafakha, yani mkono wako ndo umekusanya kuni na mdomo wako ndo umepuliza moto wake. Kwa hiyo ukiungua na moto uliowasha mwenyewe hakuna wa kulaumiwa. Na wallahi nawaambieni, haiwezekani kupata kiongozi ambao kwamba atakuwa ni mwadilifu wakati sisi si waadilifu. Haiwezekani sisi tukaishi kwa raha wakati sisi wenyewe hatumtii Mola wetu.
Wa mithlu ma takunu yu'ammaru alaykum wa a'malukum ummalukum, na vile mtakavyokuwa ndo viongozi wenu watakuwa, na matendo yenu itawajulisha vipi kiongozi wenu yuko. Wakadhalika nuwalli ba'dha adh-dhalimina ba'dhan bima kanu yaksibun. Ni aya na ni kaida. Na hivyo hivyo tunapatia uongozi madhalimu wa waongoze baadhi ya madhalimu wenzao kwa yale tunaochuma. Sasa Allah tabaraka wa taala amesema imedhihiri ufisadi katika bara na bahari. Bara nchi kavu imekauka, ukame, hakuna mvua, na baharini wavuvi wanaenda kuvua samaki hawapati cha kitoweo. Bado tutasema kwamba si msimu wake huu. Kadhia ni sisi tumekosa kuwa na muamala mzuri na Mola wetu. Tunajua maovu ni yapi, lakini twafanya tukidhania ndo maendeleo, na tunamuona aliyemtii Allah amepotea na amemshamba, na anayemtii Allah ndo mwenye maendeleo. Wallahi mimi nasema ingekuwa lau serikali yetu imetuamrisha tufanye maovu, tungesema serikali inatudhulumu. Lakini imefikia wakati hata ibada zetu hatuwezi zifanya mpaka tufanye maovu ndo zitimie ibada zetu. Hebu angalieni, saa hizi ndo tuko wakati ambao kwamba harusi kufanyika haiwezi fanyika mpaka wenye harusi wabebe laana na aghadhabu za Allah. Na saa hii tunalipia ili Mungu atulaani, tunagharimika ili Mungu atukasirikie. Alafu mtu akwambia laana siku moja tu ina shida gani? Je, ingekuwa ni sheria kwa serikali kila harusi lazima tuwalipe wasanii waje waimbe, si tungesema tudhulumiwa sisi? Lakini saa hii ni nani ametulazimisha? Hakuna. Lakini harusi zetu zikiwa hazina mambo hayo, tutaambiwa hakuna tofauti baina ya harusi na matanga. Badala tumshukuru Allah kwa neema aliyotupa Allah, tunamkufuru Allah na kumpiga vita kwa neema alizotupatia. Allah sema imedhihiri ufisadi katika bara na bahari kwa yale tuliochuma kwa mikono yetu. Lakini hikma ni nini? Ufisadi huu umepatikana, maisha yamekuwa mazito. Hikma ni nini? Allah sema liudhikahum ba'dha alladhi amilu la'allahum yarji'un. Angalia, bado aya hizi zinaonesha ni rahma kubwa kiasi gani ambayo kwamba yuko Allah yuko nayo juu yetu. Liudhikahum, ili atuonjeshe baadhi alladhi amilu, baadhi ya yale ambayo kwamba watu wameyafanya. Lengo ni nini? La'allahum yarji'un, ili wapate kurudi nyuma na kujirekebisha kabla siku ambayo kwamba hakuna majuto yatakayomnufaisha mtu. Wa sharru nadama nadamatu yawm alqiyama, wa sharru alma'dhara alma'dharatu hina yahdhuru almaut. Majuto mabaya ni majuto ya siku kiyama, na udhuru mbaya ni ule unaopeanwa wakati roho inatolewa. Ndo Allah akasema kwa aya nyingine, wabalawnahum bilhasanati wasayiati la'allahum yarji'un, na tumewataini hao kwa mazuri na mabaya ili wapate kurudi. Tumetainiwa kwa mazuri, uhai tuliopatiwa, uzima tuliopatiwa, energy tuliopatiwa, wapumua bila wasiwasi. Ni nani amekuruzukia hayo yote? Ni lazima umshukuru Allah kwa kizuri aliyokujalia na usubiri kwa kibaya kilichokukumba. Lengo la'allahum yarji'un, ili turudi nyuma tujirekebishe. Aya nyingine Allah anasema walaqad arsalna ila umamin min qablik faakhadhnahum bilba'sa'i wadh-dharra'i la'allahum yatadharra'un falawla idh ja'ahum ba'suna tadarra'u walakin qasat qulubuhum wa zayyana lahum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Na tulitumiliza kwa umma waliokuwa kabla yako mitume, na umma hao wakapata bilba'sa'i wadh-dharra, wakapata madhara, wakapata tabu, Wakapata misukosuko, mashaka, mitihani ili wapate kurudi nyuma na kutubia. Lakini laiti wangelizinduka wakarekebika. Hizi aya Waislamu nazisoma hapa mimi, lakini wengine tukitoka tutaagiza lele zetu, giza zetu, kangete zetu, gomba letu, tumeagiza kama kawaida. Na sisi tusema hii Qur'an imeteremshwa Waislamu, lakini mimi nawaambieni mara nyingine Qur'an yaweza fanya kazi kwa wasiokuwa Muislamu kushinda kwa Muislamu, kwa sababu hata ile aya iliyosema wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunahum tafidhu min ad-dam'i mimma arafu min al-haq. Haya ni maneno Allah anaelezea watu wa Kristo. Wakiyasikiliza yale yaliyoteremshwa mtume, utaona machozi yabubujika katika macho yao baada ya kuijua haki. Qur'ani yaweza muathiri Mkristo na Muislamu asiathirike nayo. Sisi ambao kwamba Uislamu wetu umemalizika kwa majina na mirathi ya wazazi wetu. Mtu ukimuuliza Muislamu atakwambia ndio mimi naitwa Muhammad. Muislamu ndio wazazi wangu ni Waislamu, kwa sababu Uislamu wetu ni mirathi na majina basi. Ndio tutasoma hizi aya tueleze, na watu wataenda kupiga foleni pale wanunue miraa kama kawaida. Sisemi kwamba maasi na makosa ni miraa peke yake, tuko nao mengi, lakini napiga mfano kueleza ya kuwa wengi wetu huenda ikawa tusikia khutba lakini nyoyo zetu zishakufa, ndo maana tunachokisikia kituathiri. Lau ingekuwa wakipatwa na yale mashaka na zile madhara na mitihani, tadharrau, wanarudi kwa Allah, wananyenyekea na kujirekebisha, wangefaulu. Lakin kasat qulubuhum, nyoyo zao zimekauka zaidi, hawataki kuelewa, nyoyo zao hazitaki kufahamu, na shetani amepamba matendo yao. Allah asema tena, watilka alqura ahlaknahum lamma dhalamu waja'alna limahlikihim maw'ida, na hiyo miji tumeangamiza baada wao kumasi Allah, na tuliwaekea muda maalum wa wao kuangamia baada ya kubainishiwa, kuonywa, kuelekezwa, lakini kabakia vile vile, law nadaita hayyan la asma'ak lakin la hayata liman tunadi. Lau ungekuwa unamuita aliyokuwa na uhai angekuitikia na angekusikia, lakini tatizo ni kuwa unayemuita ameshafariki kitambo. Waislamu tujue kuwa sisi kuishi vizuri hapa duniani ni pale tutakapoishi vizuri baina yetu na Mola wetu. Hadithi iliyokuwa wazi, hadithul Qudusi, anasema Allah tabaraka wa taala, la yakunu abdun min abidi fima uhibbu fayantakilu ila ma akrah illa intaqaltu lahu mimma yuhibbu ila ma yakrah. Hawi mja wangu ni mwenye kufanya ninayoyapenda ayaache kisha afanye ninayoyachukia nisiyoyapenda, isipokuwa na mimi nitamtoa kwa hali anayoipenda nimpeleke kwa hali inayomchukiza. Vipi sisi tunataka maisha mazuri wakati tunayoyafanya yanamkasirisha Mola wetu? Vipi sisi tunataka tuishi na furaha wakati tunayoyafanya yamfurahishi Mola wetu? Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi chochote kilioko kwa watu mpaka watu wabadilishe nafsi zao. Ikiwa tuko kwa neema tukawacha ile neema kumtii Allah kwa neema ile, Allah atatubadilishia. Dhalika bi anna Allah lam yakum mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaum hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kwa sababu hiyo Allah hakuwa ni mwenye kubadilisha neema waliokuwa nao watu isipokuwa pale watu walipobadilisha nafsi zao. Angalieni, Allah anatuelezea mfano uliokuwa wazi kabisa. Siku zote wewe ukianguka kwa shimo aliloanguka mwenzako na umejua amepita na pale akaanguka kwa hilo shimo, Bila shaka inakuwa wewe ni mpumbavu sana. Allah sema wadharaba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makan fakafarat bi an'ami Allah fa'adhaqaha Allahu libasa al-ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Wallahi ingekuwa tuelewa Qur'an, hii aya moja ingetosheleza kutufanya sisi tuisabu nafsi zetu na tujibadilishe. Allah sema, anapiga mfano qarya kanat amina, mji uliokuwa umemwamini Allah, mutmainna, uko na utulivu. Sisi hatuna utulivu, tunababaika kila wakati, hatuna utulivu, hatuna amani. Na wale waliotufanya tukose amani ni hao hao vijana ambao kwamba ni ndugu zetu Waislamu. Mji huu ilikuwa riziki inakuja kwa wingi kutoka kila mahali, lakini badala ya kumshukuru Allah na kutumia neema ya Allah kwa kuyafanya yale anayoyapenda Allah, fakafarat bi an'amillah, tukazikufuru neema za Allah, ndipo Allah akatuvisha vazi libasa aljui, vazi la njaa, wal khawfi, na uoga. Ametanguliza njaa kisha uoga. Hii ni ishara tosha kukosekana amani, ni ishara tosha njaa ikikithiri amani haiwezi kupatikana, sababu kila mmoja ataka kumwibia mwenzake, kila mmoja ataka kumwania kumuinda mwenzake na kumvamia. Angalieni saa hizo Waislamu, maisha sasa kila mmoja ana dhiki zake, ukwambia hakuna kazi, hakuna pesa, ndo amani imekosekana. Ni mara ngapi tusikia watu wamevamiwa? Ni mara ngapi tusikia mtu ampigwa vipanga? Ni mara nyingi. Ni kwa sababu gani? Tumemkufuru Allah. Allah akatuvisha vazi la njaa. Njaa ilipokithiri amani ikakosekana. Bima kanu yasnaun, kwa wale ambao kwamba wanayafanya. Sikieni tena aya hizi zingine. Allah tabaraka wa taala anasema katika Qur'an, walau anna ahla alqura amanu wattaqaw lafatahna alayhim barakatin minas samaa wal ard walakin kadhabu faakhadhnahum bima kanu yaksibun afaamina ahlul qura an yatiyahum ba'suna bayatan wa hum naimun aw amina ahlul qura an yatiyahum ba'suna dhuhan wa hum yal'abun afaaminu makra Allah fala ya'manu makra Allah illa alqaumul khasirun. Asema leo watu wa miji wangemwamini Allah wakamcha Allah, na kumcha Allah ni fi'lu al-ma'muri wa tarki al-mahdhuri waridha bil maqduri, ni kufanya ulichoamrishwa, kuacha ulichokatazwa na kuridhika na kile Mungu alichokadiria. Leo yangepatikana kumwamini Allah na kumwogopa, la fatahna alayhim barakatin minas samai wal ard, tungewafungulia baraka za mbinguni na ardhini. Baraka ya mbinguni ni mvua, wa anzalna minas samai ma'an mubaraka, na baraka ya ardhini ni mazao yatakayotoa. Mbinguni tumekosa mvua na ardhini tumekosa mimea, wanyama pia wanakufa kwa ukame. Lakini wao wamemkadhibisha Allah na mtume wake, kisha Allah akawapatiliza kwa yale walioyachuma kwa matendo yao. Hivi watu wa miji wamejiaminisha vipi kutoa kujia adhabu ya Allah usiku waliokuwa wamelala? Wallahi, kughafilika ni jambo, kumasi Allah ni jambo kila binadamu yuko nalo, lakini wamwasi Allah kisha waghafilika. Yani mtu yuwalala kwa utulivu baada ya kuzini, mwingine walala kwa utulivu baada ya kuua, mwingine walala kwa utulivu baada ya kuwa amelewa kukunywa pombe. Hivi sisi twajiaminisha vipi adhabu ya Allah isiteremkie usiku waliokuwa tumelala? Hivi mtu yajiaminisha vipi adhabu ya Allah isimteremkie dhuha, wakati wa dhuha, mida usubuhi usubuhi na karibia usubuhi kuondoka na kuingia mchana, hali ya kuwa tunacheza? Afaaminu makra Allah Fala ya'manu makra Allah ila alqaumul khasirun. Wamejiaminisha vipi na vitimbi vya Allah? Hakuna anayejiaminisha na vitimbi vya Allah isipokuwa watu waliokhasirika. Anasema Ibn al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, wallahi innal ma'asi la tu'athiru fi amni al-bilad wa tu'athiru fi rakhaiha wa iqtisadiha. Hakika maasi inaathiri katika kupatikana amani katika miji na inaathiri katika kupatikana raha na kwa upande wa uchumi. Kukipatikana maasi pia uchumi utaanguka. Kukipatikana maasi mengi yatatuathiri sisi. Mwisho kabisa nikifunga hutuba yangu Waislamu, sikieni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasemaje Mtume sallallahu alaihi wasallam? Anasema, ya ma'shara almuhajirin khamsun idha ibtulitum bihinna wa'udhu billahi an tudrikuhunna. Mambo matano mkiyapata hayo, na namuomba Allah wakinge msiyapate hayo mambo matano. Jambo la kwanza, lam tadhhari alfahishatu fi qaumin qat hatta yu'linu biha illa fasha fihim at-ta'un wal awja'u allati lam takun madat fi aslafihim. Haijadhihirishwa uchafu kwa watu isipokuwa Allah tajalia kipindupindu na magonjwa ambayo kwamba hayajajulikana kwa wale waliotutangulia yatupate sisi. Wale waliotutangulia wanajua corona kweli? Wale waliotutangulia wanajua ukimwi kweli? Wale waliotutangulia wanajua haya magonjwa ambayo kwamba tuko nayo saa hii, kansa kweli wanayajua? Yamekuja vipi haya? Haijadhihirishwa uchafu kwa watu isipokuwa Allah atawapatia kipindupindu na magonjwa ambayo kwamba hayajakuwa kwa watu waliokuwa kabla. Na uchafu leo ndo fashion. Leo madada zetu vijana wanaeka wazi uchafu live, mtu ingia live uchafu kabisa. Kisa nini? Yuajali apate views wengi, views wengi, alafu anakuambia azirika uishi. Azirika ufanyeje? Uishi. Yani mimi wacha nipate pesa, watu waseme watakavyosema shauri zao, mimi natengeza pesa. Falamma nasu ma dhukiru bihi fatahna alayhim abwaba kulli shay hatta idha farihu bima utu akhadhnahum baghtatan fa idha hum mublisun. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Ndugu zangu, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mambo matano yomuomba Allah isiwapate mambo hayo masahaba. Jambo la kwanza, haijadhihirishwa uchafu katika watu mpaka wakaitangaza uchafu wao, isipokuwa watapata kipindupindu na maradhi ambayo kwamba hayatambuliki katika watu waliotangulia. Walam yanqusu almikyala walmizana illa ukhidhu bisinina wa shiddati almu'na wa jawri sultani alayhim, na hawajafanya kupunguza vipimo na mizani isipokuwa watapatwa na ukame na vitu kuwa ghali, gharama ya juu, na dhulma ya viongozi juu yao. Mtu kufanya ghishi katika biashara yake, mtu kufanya dhulma katika biashara yake, hili ni jambo la kawaida watu wanalifanya, na kila siku kunabuniwa mbinu mpya. Utapata mtu aenda kununua kama viazi kilo 2, itachukuliwa jiwe ya kilo 1 ichanganywe na viazi, alafu anapimiwa, anaona kweli kilo 2 hii, kumbe kuna kitu kimeongezwa kwa juu, hajaelewa. Kwa hiyo hatutakosa kuwadhulumu watu katika mizani, isipokuwa Allah atatupatia mambo matatu mazito: ukame, tutapata jambo la pili, maisha kuwa ya juu, gharama za juu. Jambo la tatu, viongozi kuwa ni madhalimu juu yetu. Na jambo la tatu, sikieni, hatutaiacha kutoa zaka ya mali isipokuwa Allah atatunyima mvua kutoka mbinguni.
Na lau ingekuwa si wanyama hakungenyesha. Na hatutaivunja ahadi ya Allah na mtume wake, isipokuwa Allah atatujalia sisi maadui wetu kuwa ndio wenye kututawala na kutupokonya yale tunaomiliki katika mikono yetu. Na hatutawaacha viongozi, hawataacha kuhukumu wa kitabu cha Allah, isipokuwa Allah atajalia uadui wetu baina yetu, tupigane sisi kwa sisi. Waislamu, tujiulizeni haya mambo matano tuko nao ama hatuna? Ikiwa tuko nayo, tushajua msingi wa tatizo letu ni gani. Ima tuvumilie kuendelea kuishi katika shida, au turekebishe zaidi matatizo yetu. Nafunga khutba yangu kwa mashairi haya: mali ara an-nasa kullahum niyamu yarawna al-batila fala ghiratun wala qiyamu yaquluna nahnu al-muslimuna haqqan wa qulubuhum nahwa al-ma'siyati hiyamu qad taghalghala fi sudurihim al-fisq wa in tansah fa innaka antal mulamu والمنكر اليوم أصبح حلالا ليس كما كان بالأمس حرام فترى ذاك لاهن وذاك يلعب وهذا يعد ما جمع وهمه الإتخام وأسفاه على دين النبي الأمي فلاتبعوا سنته ولا اتبع الإمام فلاتبعوا سنته ولا اتبع الإمام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ثبتنا بالقول الثابت في الحياة الدنيا في الآخرة. اللهم ارزقنا توبة نصوحة قبل الموت، وحسن الختام عند الموت، ونطق الشهادة في الموت، وقول الثابت بعد الموت. لا إله إلا الله الواحد القهار، رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا، وأن نعمل صالحا ترضاه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين، وأصلح لنا في ذرياتنا إنا تبنا إليك وإنا من المسلمين. اللهم إنا نسألك حبك وحب من يحبك وحب عمل يقربنا إلى حبك. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.